Umetoka wapi? This woman. Thank you, Holy Spirit.
Toka Manyanja, Manyanja, Machakos.
Eh? Machakos.
Yeah.
Manyanja. Is this your first time here?
Yeah.
I'm seeing something that happened to somebody in the month of March last year. March. Like an accident.
Ah.
March. Somebody around you, March last year. You see, are you hearing what I'm saying?
Nasikia.
Naona kitu ambacho kilimtendekea mtu mwezi wa tatu mwaka jana. That's what I'm saying.
Mzee wangu ndiye alipata accident lakini sio last year, the last year but two. Kapata accident.
Mimi nimesema last year. Last year but tu ni wewe umesema. Last year March. Niambie hiyo ya mume wako alipata accident when?
Ilikuwa last year 2020.
2020.
Yeah.
Alipata accident ya nini?
Ya motorbike.
Ya motorbike.
Yeah.
I'm also seeing something that happened last year in March.
Alikuwa na kitonda.
Walikuwa na?
Alikuwa na kitonda.
Ati alikuwa na kidonda.
Kinamsumbua. Na hata saa hii ako nazo ndio huyu.
Huyo ndiye alipata accident 2020.
Yeah.
The Lord is talking to me about last year. Because, thank you, Spirit of God, I'm seeing a battle from a piece of land that you people bought from someone.
Yeah.
A battle, it's a secret battle over a piece of land that was bought from someone.
Yeah. Yeah.
And everything done, including the transfer, was transferred to you, the title deed.
Yeah. It's true.
But this same person continues saying, you people didn't complete the transaction.
Okay.
Yes, this person, where he is, he says so. More so when he is drunk.
Okay.
Are you aware?
Yeah.
Eh?
Yeah.
Akilewa, anasema hamkumalizana.
Yeah.
Is it true?
It's true.
And this same person is the person that did what I'm talking about on March last year. The same thing I'm talking about. Something like quarter of an acre. And so the person is saying,
Yeah.
the person he sold that piece of land to must go down in order for him to reclaim the piece of land.
Huwa anasema hivyo.
Hmm?
Huwa anasema hivyo.
Huwa anasemaje?
Huwa anasema hawajamalizana.
Hawajamalizana.
Yeah, na hatuna deni na yeye.
Hamna deni na yeye.
Hapana.
Aliwauzia shamba kiasi gani?
Kwanza alituuzia karibu nusu eka, tukanunua kuota, tukanunua kuota ingine.
So yote ni kiasi gani?
Ni almost eka na 3/4 hivi.
Mmenunua kwake yote.
Yeah.
What do you want me to do?
Utatenda kulingana na mapenzi ya Mungu.
Alafu sasa chenye kinanisikitisha sana ni kwamba mwenye ameuziwa shamba hata si mtu tuseme alikuwa na pesa nyingi. Mtu amejaribu kujitafutia pesa tu akikuwa kwa baridi usiku akilinda ama akishika rungu. Anashika rungu akilinda ndio apate pesa.
Yes. Ndio.
Ama anakaa kwa baridi usiku ndio apate pesa, ama anarauka asubuhi anasimama akilinda. Hata sio mtu kwamba alikuwa anapata pesa nyingi, amesweat kabisa kwa sababu ya jamii. Hiyo iko Machakos.
Iko Mananja.
Mananja.
Yeah.
Mananja iko wapi?
Iko pande ya iko Ndithini Ward.
Eh?
Ndani ya Ndithini Ward. Ndithini Ward.
Which county is it?
Machakos.
No, Machakos.
Yeah.
Yeah, that's what I'm asking.
Yeah.
Sasa mwenye aliuziwa shamba ni nani?
Ni mzee.
Mzee, stand up.
Yeah.
Wewe ndio uliuziwa shamba?
Ndio.
Ulikuwa unafanya kazi ya nini?
Askari.
Askari.
Ndio.
Police.
Security.
Eh?
Kazi ya security.
Watchman. Ah. That's what I said. You are not clapping for Jesus. Ulikuwa unalinda?
Nilikuwa nalinda.
Eh?
Nilikuwa nalinda.
Na rungu.
Nashika.
Eh? Ndio ukatafuta kidogo kidogo ukinunua, kidogo kidogo ukinunua. So they are now killing you over it.
Nataka kunimaliza kwa hiyo.
They did something much. The both of you, nothing happened to you last year March, right? Mwezi wa tatu mwaka jana hakuna chenye mlipitia?
Hiyo mwezi wa 4 mimi ndio nilikuwa nakata mti.
Eh. Aha.
Alafu ikanidunga mguu.
Okay.
Sasa hiyo ndio accident ilikuwa.
Uligongwa, ulikuwa unakata mti kwa hapo kwa boma.
Hapa kwa boma tu.
So hiyo ni part of accidents yenye ulipata
Hiyo ni sehemu moja. Sasa shida yangu ilianza hapo.
hapo kwa huo mti.
Kwa hiyo mti.
See, that's what I'm saying. Why can't you clap for Jesus?
Put your hands together for Jesus.
The Spirit of God can never be wrong.
Yes.
Never, never. So even if you say otherwise, the word of the Spirit will still remain. So hata hiyo ilikuwa ni scheme. Huo haukuwa mti wa kawaida tu. Imagine mtu anataka kukuua kwa sababu umefanya kazi kwa bidii, ukasweat, ukampa pesa, akakuuzia shamba.
Yes.
Sasa anakumalizia.
Ndio.
Na hizi kesi za shamba zimeua watu wengi sana.
Kweli.
Kesi za shamba.
Shamba.